Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak waliyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'ak waliyakhudhu hidrahum wa aslihatahum. Wadda alladhina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Wala junaha alaykum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tad'u aslihatakum wa khudhu hidrakum. Inna Allaha a'adda lilkafirina 'adhaban muhina. Wa idha qadaytumus salata fadhkuru Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Fa idha itma'nantum fa aqimus salata inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Kwa mara ya mwisho katika darsa tuliyomaliza tuliishia kwenye aya nambari 101. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya ifuatayo ya 102. Aya ya 101 na zinazofuata mbele yake zinazungumzia habari ya sala kwenye mazingira ya hofu. Wa idha darabtum fil ardi, munaposafiri katika ardhi, falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, haitakuwa kosa kwenu kupunguza sala. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mukihofia makafiri kukutieni katika fitna, kuwasumbua. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika ya makafiri kwenu nyinyi waumini, makafiri ni maadui wa wazi. Wa idha kunta fihim, hiyo ni method of implementation, inatekelezwaje hiyo sala ya hofu vitani? Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata, wewe Mtume unapokuwa na hawa wafuasi wako na mkawa mnasali, yani umefika wakati wa sala, mnaingia kwenye sala, wewe ndo imamu wao maamuma wako. Aqamta lahumus salata, bimaana yeye ndo mtume ndo imamu wao, anawaelekeza namna ya kusali na anawaongoza kwenye sala yenyewe. Faltakum taifatun minhum ma'ak, watu wako wajigawe nusu mbili. Faltakum taifatun minhum ma'ak, nusu moja watasimama pamoja na wewe kwenye sala. Waliakhudhu aslihatahum, lakini hivyo wanaingia kwenye sala wawe wamelodi silaha zao, wakae kwenye sala wakiwa na silaha zao. Fa idha sajadu, wakishamaliza rakaa mbili, rakaa zao mbili wakimaliza, ndio hiyo sajadu. Faliyakunu min waraikum, wale waliomaliza rakaa mbili waondoke, Warudi nyuma yenu. Waltati taifatun ukhra lam yusallu, ije ile nusu nyingine ambayo haijasali, wale wengine ambao hawajasali, falyusallu ma'ak, waje wajiunge nawe wasali pamoja na wewe. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, mabadilishano haya yafanyike wakiwa wanahadhari, wachukue tahadhari na wawe na silaha zao. Kwa nini wakasisitizwa silaha zao ziwe karibu na wawe na tahadhari? Wadda alladhina kafaru, makafiri wanatamani itokezee fursa waitumie. Wadda alladhina kafaru, wanatamani na wanapenda makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau kama mtakuwa mbali na silaha zenu. Silaha mnaziweka pembeni, mnajidai kusali. Kwa wao itakuwa mnajidai kusali. Wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine mliobeba kwa matumizi ya safari yenu hiyo, silaha na vitu vingine mmeviweka kando. Wanatamani makafiri waone hicho kitu kimefanyika. Falyamilu alaikum mailatan wahida, wakushambulieni mara moja mkiwa hamna silaha, hamna kitu cha kujihami kwacho. Ndio maana wakaambiwa wawe tayari tayari, hata kama wanasali lakini wawe tayari tayari, wakivamiwa kwenye sala wana react hapo hapo. Wala junaha alaikum, na sio kosa kwenu nyinyi waumini, in kana bikum adham min matarin, ikiwa mko katika kipindi cha mvua, mvua inanyesha, au kuntum marda, au mkiwa katika hali ya ugonjwa, mnaumwa, si kosa kwenu antadau aslihatakum, silaha zenu kuziweka kando. Kuna mazingira yatakuwa yanakulazimisheni muwe mumeepukana na mizigo, lakini hata ikitokezea hiyo dharura ya mvua, maradhi, wa khudhu hidhrakum, inasisitizwa tena, kuweni na tahadhari, yani muwe waangalifu kupita kiasi. Inna Allaha, hakika ya Allah, aadda lilkafirina, amewaandalia makafiri adhaba muhina, adhabu ya kudhalilisha. Fa idha qadaytumus salata, sala itekelezeni japo mko kwenye vita. Fa idha qadaytumus salata, mkesha sali, fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Nje ya sala bado akili zenu ziwe zinamkumbuka Allah, zinamtaja Allah, mkiwa katika hali ya kusimama, hali ya kukaa kitako, hali ya kulala, msighafilike hata kidogo na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala katika akili zenu. Fa idha tuma'anantum, mkeshakuwa katika mazingira ya amani, mshaondoka kwenye maeneo ya vita, faqimu sala, zisalini sala zenu kwa utaratibu wake kamili. Hii ni ruhusa ya dharura wakati wa hofu, lakini mkiwa kwenye amani, salini sala zenu kwa utaratibu wake wa kawaida, ya rakaa nne iwe rakaa nne, ya tatu tatu, ya mbili mbili, kwa wakati wake. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, hii faradhi ya sala imekuwa kwa waumini kitaba maukuta, ni faradhi iliyotengewa nyakati maalum. Kila sala iletwe kwa wakati wake. Naam, tunaondokea kwenye aya nambari 102. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wa idha kunta fihim, Allah anasema na mtume wake, wa idha kunta fihim, utakapokuwa nao, yani mko katika safari, kundi lenu moja, wewe na wafuasi wako au wafuasi wako na kiongozi wao ambaye ndo wewe. Kunta fihim, uko nao. Wa idha kunta fihim, ukiwa nao watu wako kwenye safari ya vita, Fa aqamta lahumu salata, ukawaongoza kwenye sala. Umekuja wakati wa sala, hamna budi, lazima faradhi itekelezwe. Kwa hiyo ukiwa na watu wako ukawaongoza kwenye sala, mtaswali kwa utaratibu huu kwenye vita hiyo. Faltakum taifatun minhum ma'ak, kikosi chako kigawe sehemu mbili. Sehemu moja ndiyo watasimama na weye kwenye sala. Faltakum taifatun minhum, katika hawa watu wako nusu moja kati yao wasimame maaka, pamoja na weye kwenye hiyo sala. Wengine ina maana watakaa kando kwa ajili ya ulinzi, wakabili upande alioko adui. Nafahamu hivyo, wako na silaha zao. Hawa nusu wakae sehemu ambako adui ndiko aliko, kuwalinda wenzao wanaoswali. Waliakhudhu aslihatahum, tena wasiwe mikono mitupu, bare handed, empty handed, wawe na silaha zao kamili. Ai, maana yake wa idha kunta ma'ahum ya Muhammadun, utakapokuwa nao watu wako ewe Muhammad, wa hum yusalluna salata alkhawfi, na wakiwa na weye katika kuswali swala ya hofu, fil harbi, munapokuwa vitani. Fala ta'timma bika ta'ifatun minhum, faltatamma bika ta'ifatun minhum, wakae nawe kwenye swala sehemu tu ya watu uliofuatana nao. Wahum mudajjajuna biaslihatihim, wawe wameweka pahala pake silaha zao, silaha zao wawe wanazo, ihtiyatan, kwa ajili ya kujilinda, kuchukua tahadhari dhidi ya uvamizi wa adui. Waltakum taifatun ukhra fi wajhi aladuwi, nusu moja ikiwa iko na wewe kwenye sala, nusu nyingine ya watu wako waelekee upande aliko adui. Vita vya wakati ule tofauti na sasa. Vya wakati ule mtu anakuja kashika mkuki mkononi au ana mshare au upanga, kisu, silaha ambazo lazima mkabiliane. Vya sasa mashekhe labda watatoa fatwa. Vita vya sasa mtu anapigana na wewe, kakaa nyumbani kwake, mjini kwake, chumbani, kavaa tai, anakupiga. Mmefahamiana eh? Vile walipewa maelekezo haya. Umefatana na jeshi lako vitani, wakati wa swala ukifika, swala lazima iswaliwe tu, lakini namna ya kuiswali, wewe imamu na watu wako baadhi yao watasimama na wewe kwenye swala, baadhi yao wawe wanalinda, waelekee upande ambako ndiko aliko adui yenu. Fa idha sajadu, hawa unaoswali nao wakishamaliza swala yao, hiyo maana sajadu sio wakisha sujudi sijda moja. Maana iko hivi, swala ya hofu huswaliwa rakaa mbili, inapunguzwa. Kama ni rakaa nne ya dhuhuri au la asiri, inaswaliwa rakaa mbili tu. Sasa imamu anaelekea kibla na watu wake baadhi wanakaa nyuma yake kusali. Imamu anaswali nao hawa rakaa moja. Akishaswali nao rakaa moja, ya pili wanamaliza wenyewe, imamu anabaki, hatoi salamu. Hawa wakishamaliza rakaa yao ya pili, wao ndo wanatoa salamu, wanaondoka, wanakwenda kuwalifu wenzao wanaolinda. Wao wanachukua lindo, wale waje nyuma ya Mtume. Mtume anasimama na wale wengine anawasalisha rakaa yake ya pili, wale inakuwa wao ndo ya kwanza. Umefahamu? Akishamaliza rakaa yake ya pili, Mtume hatoi salamu, anawasubiri na hawa wamalize rakaa yao ya pili, wale kule wanalinda. Wakishamaliza rakaa yao ya pili, Imamu ndo anatoa salamu na hawa wanatoa salamu. Imamu anakuwa kasali rakaa mbili na hawa maamuma rakaa mbili, ndo utaratibu. Hiyo ni tahadhari ya kuepuka kuja kuvamiwa ghafla wakiwa wanasali. Wawe makini, silaha ziwe karibu, wajipange vizuri, wachukue tahadhari kwa ujumla. Fa idha sajadu, hawa kundi la kwanza wakishamaliza sala yao rakaa zao mbili, falyakunu min waraikum, waondoke wawe nyuma yenu au upande aliko adui. Maana kama kibla kiko huku kwa mfano, na sisi ndo tumeelekea kibla na huku ndo aliko adui, kwa hiyo wanaolinda watakuwa wanakata kwa tahadhari kuelekea upande wa adui, akitokea waweze kukabili hiyo hali. Kwa hiyo min waraikum manake wako nje ya sala, wengine wako ndani ya sala nyuma ya imamu, wengine wako nje ya sala, wanakaa kuangalia upande aliko adui. Fa idha sajadu, hawa kundi la kwanza wakishamaliza sala yao, falyakunu min waraikum, waondoke wakae nyuma yenu au kando yenu. Waltati taifatun ukhra, lije lile kundi jengine, lam yusallu, ambalo hawajasali, falyusallu maaka, na wao waje wasali na wewe imamu wao. Imamu ndo yule yule mmoja, maamuma ndo wanakuja kwa zamu kwa sababu ya tahadhari. Yani fa idha faraghat taifatu alula, likishamaliza sala kundi la mwanzo, mina salati, wakimaliza kusali sala yao, faltati taifatun, lije lile kundi jengine, allati lam tusalli, ambalo halijasali bado, ila makaniha, lije lichukue nafasi ya wale waliokwisha kusali, wakae nyuma ya imamu. Litusalli khalfaka, ili na hili kundi la pili nalo lije lisali nyuma yako wewe imamu. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, watakapofanya mabadilishano haya lazima kila mtu awe na silaha zake na awe anafanya mabadilishano hayo kwa tahadhari. Faliakhudhu hidhrahum, wawe na tahadhari, wa aslihatahum, na wawe na silaha zao. Yani waliyakunu hadhirin, wanatakiwa wawe na hadhari, min aduwihim, kutokana na kushambuliwa na adui yao. Mutaahibina liqitalihim, wawe wameshajipanga kupambana nao wakikianzisha. Bihamlihim silah, wawe wamejipanga kupambana nao kwa kuwa wanazo silaha zao karibu. Wadda alladhina kafaru, wanatamani makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau mzembee mughafilike kubeba silaha zenu, silaha mziweke kando kidogo. Maana ukipambana na mtu akijua kuwa na wewe unayaweza, hata na yeye huwa ana simanzi, anawoga, anatafuta njia ya hadaa akupige kihadaa. Sasa atakapoona silaha yako iko mita 5 kutoka ulipo, na yeye anaweza kukukimbilia kwa dakika moja, hujawahi kufika kunako silaha zako, atafanya hivyo. Wakijua hawa jamaa wanasali na wakiwa wako mbele ya Mola wao hawashughulikii kingine, pale tutawapata hawa, tutawapunguza nguvu, watafanya hivyo. Kwa hiyo na nyinyi muchukue tahadhari. Wadda alladhina kafaru, wanatamani hawa makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau mzembee mughafilike kubeba silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine iwe mbali nanyi, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wanatamani wapate fursa hiyo wakuvamieni na kukushambulieni mara moja. Tamanna a'daukum, wanatamani maadui zenu, an tashtaghilu an aslihatikum, mujishughulishe na jambo jingine, muweke kando silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine yenye vitu ambavyo mmejitayarisha navyo kwa ajili ya mapigano.
Wanatamani viwe mbali kidogo na nyinyi. Fayakhudhukum gharratan, wakuvamieni mara moja, wafanye ambush. Wayashhadu alaikum shiddatan, wayashuddu alaikum shiddatan wahidatan, wanatamani muwe mmezembea, hamna silaha, wakushambulieni na wakupigeni pigo moja baya sana. Fayaktulunakum, wakuueni, wa antum tusalluna, hali ya kuwa mko kwenye ile sala. Wanajua mmehimizwa khushu'i, tadabburul qiraa, sijui na mambo mengine. Kwa hiyo wanatamani muingie kwenye ibada yenu, akili zenu ziwe zimeshughulikia ibada, watumie hiyo fursa wa kushambulieni na wakuueni kwenye sala. Wal maana, na maana ya maneno haya au maelekezo haya ya Allah, la tatashaghilu biajma'ikum bisalati, musiingie kwenye sala kwa pamoja, kwa umoja wenu. Mko watu 1000 mkasema tunapiga jamaa ndefu ya watu 1000. Hapana, msifanye hivyo kuingia kwenye sala kwa umoja wenu nyote. Fayatamakana aduukum minkum, adui yenu atakumuduni, atakuzidini. Walakin aqimuha, lakini isimamisheni sala ala ma umirtum bihi, kwa huu utaratibu mulioagizwa. Hivi mlivyoambiwa, jigaweni nusu nusu, nusu wanaswali, wengine wanalinda. Wakimaliza hawa kuswali, waliokuwa wanalinda waje waingie kwenye sala, hawa watoke walinde. Fanyeni hivyo, msije mkafanya uzembe ukaja ukawagharimu. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, in kana bikum adha min matarin, ikiwa mko kwenye mazingira ya maudhi kwa sababu ya mvua, mvua inanyesha, au kuntum marda, au mkiwa katika hali ya magonjwa kati yenu, mtu anaumwa hawezi hata kubeba chochote kile, kitu cha mkononi kinakuwa ni kizito kwenye hali ya kuumwa. Kwa hiyo sio kosa, hamtolaumiwa kwa sababu ambayo inakubalika. Kuna mvua au mmoja au wawili au kati yenu kuna watu wagonjwa, kwa sababu ya ugonjwa au mvua, hamtolaumiwa kutokuwa na silaha. La junaha alaikum an tadau aslihatakum, haitakuwa kosa kwenu kuweka chini silaha zenu mkiwa kwenye mvua au mkiwa katika hali ya ugonjwa. Ai, maana yake la ithma alaikum, hamtapata dhambi. Ina maana kama hakuna dharura, ukifanya uzembe unapata dhambi. Beba silaha yako, manake ubebe silaha yako. Ukisema nitawahi unapata dhambi. Yaani wewe kukhalifu agizo haswa kwenye mazingira kama haya, tatizo. Ndo wale watu wa Uhud walipoambiwa hapa msiondoke hata mkiona tumeshinda au tumepigwa, wao wakachukua rai za akili zao wakafanya tofauti, ikawagharimu. Kwa hiyo kama kuna dharura inayokubalika, la ithma alaikum, hamtopata dhambi, fi halati almatari au almaradhi, ikiwa kuna hali ya mvua au ugonjwa. Maana hata kukiwa na mvua, hata huyo adui yenu hatoki, watakuwa wamejichimbia kwenye mahema yao kwanza. Si kosa kwenu, hamtapata dhambi kwenye hali ya mvua au maradhi. Alla tahmilu aslihatikum, kutokubeba silaha zenu. Idha dhaiftum anha, mtakapoona kubeba silaha na hali niliyo itakuwa kwangu ngumu. Udhaifu umemshika mtu, kubeba silaha itakuwa shida. Lakini vyovyote iwavyo, wakhudhu hidhrakum, chukueni tahadhari, kuweni makini. Hata hiyo ukisema sasa hivi silaha yangu nishikie, siwezi sasa hivi kuichukua, umakini unahitajika, tahadhari iwe imechukuliwa. Aliyetoa agizo mwenyewe anajua mazingira magumu, lakini anasema agizo langu hili lazima litekelezwe Lakini chukueni tahadhari. Kunu, kuweni, hiyo khudhu hidrakum, kunu mutayaqidhina, kuweni macho, msije mkazembea hata kidogo, kuweni macho. Wahtarizu min aduwikum mastata'tum, mutahadhari dhidi ya adui yenu kadiri mtakavyoweza. Inna Allaha, hakika ya Allah, aadda lilkafirina adhaba muhina. Hawa makafiri wanastarehe kidogo leo duniani, lakini wakiondoka hapa amewaandalia adhabu inayonyongesha. Aadda Allahu lahum adhaban mukhziyan, Allah amewaandalia makafiri adhabu inayofedhehesha. Maal ihana, pamoja na unyonge, watakuwa wanyonge na watadhalilika. Rawa Ibn Kathir, amesimulia hadithi Ibn Kathir inda hadhihi alaya, alipokuwa anaitafsiri aya hii. Ibn Kathiri katafsiri tafsiri ya Qur'ani kwenye aya hii kanukuu hadithi an Abi Ayash Az-Zurqi, hadithi hiyo imesimuliwa na Abu Ayash Az-Zurqi qala, amesema Abu Ayash, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, biusfani, kwenye eneo linaloitwa Usfani. Fastaqbalna almushrikuna alayhim Khalid ibn al-Walid, tukakumbana na washirikina wakiwa wanaongozwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid ndio yule yule aliyewasumbua kwenye vita vya Uhud, wakati huo hajasilimu bado. Kwa hiyo walikabiliana na jeshi la washirikina likiongozwa na Khalid ibn al-Walid. Wa hum bainana wa baina al-qibla, mahala tulipokutana walikuwa wamekaa baina yetu sisi na kibla, yani si tukiswali tunawaelekea wao kwa sababu huko ndo kibla kiliko. Mmeiona hiyo picha? Fasalla bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam adh-dhuhra, mahala hapo mtume akatusalisha sala ya dhuhuri. Faqalu, maadui zetu wakasema, washirikina, laqad kanu ala halin, hawa watu wako katika hali ambayo lau asabna gharratuhum, yani wamekaa katika hali ambayo kama tutafanya shambulizi tunaweza kufanikiwa. Thumma qalu, halafu wakasema, yati alaihimul ana salatun, sasa hivi hawa wanaingiliwa na kipindi cha sala, wataswali hawa. Washirikina wanapanga hiyo plani, mmekaa katika sehemu, kama tutafanya shambulizi tunaweza kuwazidi, lakini wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, tusifanye haraka, sasa hivi hawa wanakabiliwa na kipindi cha sala. Hiya ahabu ilaihim, hiyo sala ya kumwabudia Mungu wao ni kitu kinachopendeza kwao sana, akili zao zote zitakuwa kwa Mungu wao. Hiya, hiyo sala, ahabu ilaihim min abnaihim wa anfusihim, sala kwao hawa jamaa inapendeza kuliko watoto wao na nafsi zao. Yani akiingia kwenye sala kaacha kila kitu. Kwa hiyo hapo ndo mahala pazuri zaidi. Qala, anasema Ayash anayesimulia hiyo hadithi, fanazala Jibril bihadhihi alayati, ndo hapo hapo akashuka Jibril na aya hizi za kuwaelekeza namna ya kusali. Msije mkazembea hapo, yani panaweza pakafanyika action wakati wowote. Na msiswali nyote, swalini nusu nusu, wengine waelekee upande aliko adui. Kwa hiyo ile plani yao ikawa imeshindwa. Fanazala Jibril bihadhihi alayati baina adh-dhuhri wal asri, Jibril Alishuka na aya hizi akamletea Mtume baina ya dhuhuri na alasri. Wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltakum ta'ifatun minhum ma'ak, ukiwa nao watu wako unawasalisha, wasimame nusu tu kati yao pamoja na weye. Waliakhudhu aslihatahum, hata kama wako kwenye sala wawe na silaha zao. Vitu vyako vyote mwenyewe vipange vizuri, uwe navyo kama ambavyo imeelezewa. Fa idha sajadu waliakhudhu aslihatahum fa idha sajadu, wakesha sali rakaa zao mbili hawa kundi ulilonalo, faltakum taifatun ukhra lam yusallu, lije lile kundi jingine la watu ambao hawajasali, falyusallu ma'ak, na wao waje wasali na weye imamu weye. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, na katika kubadilishana kwao wachukue tahadhari yao kamili na silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanatamani makafiri, lau taghfuluna an amtiatikum wa aslihatikum, lau kama mtaghafilika muziweke kando silaha zenu na bidhaa zenu nyingine, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wakushambulieni mara moja. Kwa hiyo walichokuwa wanakijadili, akaletewa Mtume aya hizo, akajua kinachojadiliwa upande wa pili. Kwa hiyo akapanga watu wake vizuri, na ibada ya sala ikatekelezwa na uvamizi uliopangwa ukashindikana. Thumma amara taala, halafu akaamrisha Allah mtukufu, bikathrati dhikrihi aqiba salati alkhawfi. Unaingia kwenye sala, sala ni dhikri ya kumkumbuka Allah, lakini hata ukitoka kwenye sala moyoni mwako usizingatie vitu vingine, mkumbuke Allah sana. Uko vitani, lakini moyo wako uwe unauambia, unautajia dhikri ya Allah kila wakati. Ndicho kilichohimizwa. Msizungumze mazungumzo ya upuuzi mkatoka nje ya lengo. Hapa mko kwenye vita na vita ni vya jihadi, mnataka thawabu ya Allah. Nyinyi mko kwenye mazingira magumu, mnahitaji msaada wa Allah. Moyoni mwenu awemo Allah, ndo maana yake. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qadaytumus salata, hivyo mkesha sali hizo rakaa zenu mbili, mshamaliza kusali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, muda wote muwe mnamkumbuka Allah kwenye hali yoyote mlio. Qiyaman, mkiwa mmesimama, mnatembea, moyo huo unamkumbuka, unamtaja Allah. Wa qu'udan, mumekaa kitako mahala, moyo uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala junubikum, mmesema mnapumzika kidogo, mmelala kwenye mbavu zenu, moyo uwe unamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye sala ushatoka, lakini moyo wako usiutume kuzingatia vitu vingine vya ovyo vya dunia, mkumbuke Allah kwa wingi. Yani maana yake, fa idha faraghtum min as-salati, mkishamaliza kusali swala yenu hiyo, fa akthiru min dhikri llahi, kithirisheni, yani fanyeni kwa wingi kumkumbuka, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hali qiyamikum wa qu'udikum, ikiwa mko kwenye hali ya kusimama kwenu au kukaa kwenu kitako, wattijaikum, au mkiwa mko katika hali ya kulala, moyo uwe unamkumbuka Allah. Wadhkuruhu fi jamii alhalati, mkumbukeni Allah kwenye hali zote. La'allahu yansurukum, huenda kwa kuwa nyoyoni mwenu yumo yeye anakuoneni, ikawa ndiyo chachu ya kukupeni nusra. Mtashinda kwa sababu yeye yuko pamoja na nyinyi, kama ambavyo nyinyi mtakuwa pamoja naye. Atakunusuruni ala aduwikum, mtapata nguvu ya kumshinda adui yenu. Lakini mkitia uzembe humo, mkafikiri mambo mengine ya ngawira, mambo ya kipuuzi puuzi, sijui ya michezo na nini, mtapoteza lengo na mtakosa msaada au nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha tuma'nantum, hiyo ni sala ya wakati wa vita.
Iliyofundishwa hapo. Fa idha tuma'anantum, mkeshatoka kwenye vita, mko kwenye mazingira ya amani. Tumaanina ni utulivu. Sasa mko kwenye utulivu. Fa aqimu salata, isalini sala kwa wakati wake na kwa taratibu zake na kwa ukamilifu wake. Hiyo ya kuipunguza ni kwenye mazingira maalum. Mkishakuwa mko kwenye amani, ileteni sala kwenye utaratibu wake wa kawaida. Ai, maana yake fa idha amintum, mkeshaingia kwenye mazingira ya amani, hofu imeondoka, hamko vitani. Wa dhahaba alkhawfu, hofu ikawa imeondoka. Faatimu salata, itimizeni sala rakaa zake kamili. Wa aqimuha, na muisimamishe sala kama umirtum, kama mlivyoamrishwa. Bikhushu'iha wa ruku'iha wa sujudiha, muisali kwa unyenyekevu kamili, mutimize rukuu zake na sijida zake, wa jamii shurutiha, na muitekeleze sala kwa sharti zake zote. Mkiwa kwenye hali ya amani. Mkiwa kwenye hofu, hata sura zitazosomwa hapo zitakuwa fupi fupi. Usishangae hata ina atainaka mtu akaikata nusu na rakaa ya pili akasali iliyobakia, ndo hofu. Lakini usali. Lakini mkiwa kwenye mazingira ya amani, salini vizuri kwa utaratibu wake sala, kwa sharti zake, itimie rukuu na sijida zake na shurti zote. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, sala kwa waumini imekuwa kitaban mawquta, ni faradhi iliyowekewa nyakati zake maalum. Kwa hiyo adhuhuri inatakiwa iswaliwe ndani ya wakati wake wa adhuhuri. Usifanye kama walikuwa wakulima wa shamba, mtu anamkopa Allah anakuja kumlipa jioni magharibi. Adhuhuri alikuwa kondeni, la asiri ndo karudi mwenyewe pengine, au bado hajarudi yuko kondeni. Magharibi ndo anakuja kupiga witiri zake na tarawehe. Simama hapa kasali, kaondoka kasogea hapa anasali, kaenda kule anakimu anasali. Haitakiwi hivyo. Sala imewekewa faradhi zake. Kama unajisikia usirudi kondeni kutwa, jipange usali swala zako huko huko. Kama ni mfugaji umetoka na mifugo yako kutafuta malisho mbali, jipange mwenyewe na swala zako utimize huko huko, usikope. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina, kwa waumini sala, kitaba maukuta, ni faradhi iliyotakiwa itekelezwe kwenye nyakati zake maalum. Yani fardan, hii sala ni faradhi mahdudan biawqatin maaluma, imetengewa mipaka ndani ya nyakati maalumu. La yajuzu taakhiruha anhu, haijuzu kuiakhirisha sala ukaitoa ndani ya wakati wake. Yani unauona wakati wa dhuhuri unapita hivi hivi, uko dukani, adhana unaisikia, huendi, uje usali unapotaka mwenyewe. Haijuzu kuiakhirisha sala an waktiha, ukaitoa nje ya wakati wake. Sala zina nyakati zake maalum, zisaliwe kwenye nyakati zake. Thumma hatha taala, halafu akahimiza Allah subhanahu wa ta'ala ala aljihadi, suala la jihadi. Aya inayofuata hapo mbele, Allah anahamasisha na kuhimiza na kusisitiza jihadi ni kitu muhimu. Wasabri, pamoja na jihadi uvumilivu unatakiwa, subra. Jambo gumu, lakini nataka mtu ajitolee, awe na uvumilivu. Hatha taala, amehimiza Allah mtukufu ala aljihadi, suala la jihadi, wasabri inda shadaidi, na mtu kuwa na subira au uvumilivu pahala pa shida au wakati wa shida. Faqala, akasema Allah, wala tahinu fi ibtighai alqaum, msizubae, msipoteze hii fursa ya kuwafuata hao jamaa. La tahinu, msijifanye wanyonge, msiseme tumechoka.
msizembee au kuzubaa, fi ibtighai alqaum, kuwafuata hao jamaa. Ai, maana yake la tadhaafu fi talabi aduwikum, msijidhoofishe katika suala la kuwafukuza maadui zenu. Bal jiddu fihim, jitumeni, wafuateni. Wakatiluhum, kapambaneni nao. Waqudu lahum kulla marsadin, tena mjipange vizuri kiulinzi kila kona. Mkisema hawa wanaenda huku, lakini wanaweza wakatawanyika wakazunguka hivi nyinyi mjipange kuweka ulinzi kila sehemu. Kama mnawafukuza wanafukuzika, wafukuzike, msiwape mwanya wakukuoneni nyinyi madhaifu na wakakushambulieni. In takunu ta'lamun, ta'lamuna inatokana na neno alamu, machungu au maumivu. In takunu ta'lamuna, kama nyinyi mna maumivu, mmepigika, mnaumwa, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale nao ni watu wanaumwa kama mnavyoumwa nyinyi. Wako ambao mmewashambulia kama walivyokushambulieni nyinyi. Kama nyinyi mnauguza majeraha na wengine mmewapa majeraha kule. Sasa msiwape fursa ya kuona kwamba wao wako juu, nyinyi mko chini. Nyinyi mmechoka, wao hawajachoka. Msiwaonyeshe, waonyesheni nyinyi mko smart bado, hamjachoka. Kwa hiyo msijinyongeshe katika suala la kuwafukuza hawa watu, kuwatafuta hawa watu. In takunu ta'lamun, kama nyinyi mnaugulia machungu kwa sababu ya maumivu ya majeraha, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale nao wanaumwa kama mnavyoumwa, wana majeraha kama ambavyo na nyinyi wamekujeruhini. Lakini jengine kubwa zaidi, watarjuna min Allahi ma la yarjun, nyinyi kuna jambo kwa Allah mnalitarajia ambalo wao hawalitaraji. Huyo Allah hawamuamini, hawaamini thawabu, hawaamini pepo. Nyinyi mna tamaa ya vitu tunu ghali ambavyo wale wao hawana. Kafiri akipigana huwa anataka arudi mzima, tena arudi tajiri, atumie maisha yake kwa raha na starehe. Lakini muumini anajua lolote nitakalolipata huku kwangu mimi ni kheri. Nikiuawa napata shahada, naenda peponi, tena ya daraja la kwanza. Nikiua nimeipa kaumu yangu ushindi na heshima. Alhusnayain. Wa idha darabtum fil ardi, na munaposafiri. Darbun fil ardi sio kuipiga ardhi, kusafiri. Wa idha darabtum fil ardi, mnaposafiri, falaisa alaikum junahun, haitakuwa kosa kwenu, an taksuru min as-salah, kusali kasri, sala kupunguza. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, mkihofia kufitiniwa na makafiri, punguzeni sala, mswali sala pungufu fupi fupi, lakini wajibu wa sala usiachwe. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, hakika makafiri wamekuwa kwenu nyinyi ni maadui wa wazi. Wa idha kunta fihim, ewe Mtume, unapokuwa nao waumini, fa aqamta lahumus salata, ukawaongoza kwenye sala, faltakum taifatun minhum ma'ak, wasiswali wote kwa pamoja, wasimame baadhi yao pamoja na wewe. Waliakhudhu aslihatahum, na wachukue silaha zao. Na haikuwekwa resho kwamba lazima wajigawe nusu sawa sawa. Hata ikionekana watu watano wanaweza kukaa kuulinda, sisi watu 50 tusali, basi ni hivyo hivyo, mradi wasiswali wote kwa ajili ya tahadhari. Mazingira yalivyo watakuwa wenyewe wanayajua, nguvu ya adui, masafa walipo baina wao na adui na vitu vingine watazingatia. Lakini ambiwa msiswali nyote kwa ajili ya tahadhari, lazima mjigawe.
Wengine wasali, wengine walinde. Fa idha sajadu, wakimaliza kusali hawa walioko nyuma, faliyakunu min waraikum, waondoke wakae nyuma yenu. Waltati taifatun ukhra, waje wale watu wengine, lam yusallu, ambao hawajasali, falyusallu maaka, na wao waje waunge jamaa wasali na weye. Waliakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, wafanye hivi wakiwa na tahadhari kamili na wachukue silaha zao. Wadda alladhina kafaru, wanapendelea au wanatamani makafiri, lau taghfuluna an aslihatikum, lau kama mtaghafilika na kuacha kando silaha zenu, wa amtiatikum, na mizigo yenu mingine, fayamiluna alaikum mailatan wahida, wafanye shambulizi moja, wakupigeni pigo moja. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, in kana bikum adham min matarin, ikiwa kuna udhia wa mvua, mvua inanyesha, au kuntum marda, au mkiwa wagonjwa, sio kosa kwenu mkiwa wagonjwa, an tadau aslihatakum, kuweka kando silaha zenu. Lakini hivyo mkiweka silaha zenu kando, wakhudhu hidhrakum, kuweni makini, chukueni tahadhari. Inna Allaha, hakika ya Allah, aadda lilkafirina, amewaandalia makafiri adhaba muhina, adhabu inayonyongesha. Fa idha qadaytumus salata, mkishamaliza sala yenu hii ya hofu, mmetoka kwenye sala nyote, mshasali, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, nyoyo zenu msifikirie mambo ya upuuzi, mkumbukeni Allah, mtajeni Allah mkiwa wima, mkiwa mmekaa kitako, mkiwa mmelala, nyoyo mzitume kumtaja Allah kwa majina yake matukufu matukufu. Fa idha tma'anantum, mkishatoka kwenye mazingira ya vita, mko kwenye amani. Idha tma'anantum, mkishakuwa na tumaanina, sasa mko kwenye mazingira ya amani. Fa aqimu salata, zisalini sala kwa utaratibu wake wa kawaida. Inna salata, hakika ya sala, kanat ala almu'minina kitaban mawquta, zimekuwa kwa waumini ni faradhi zilizotengewa nyakati zake maalum. Wala tahinu fi ibtighai alqaum, msijinyongeshe katika suala la kuwafukuza hawa watu maadui zenu. In takunu ta'lamuna, mkijiona nyinyi mna maumivu, mmejeruhiwa, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wao wana machungu kama machungu mlionayo nyinyi. Lakini watarjuna minallahi, nyinyi kuna mambo mnataraji kwa Allah, mambo ambayo la yarjun, wao wenzenu wala hawayataraji. Hawataki pepo wale, hawataki thawabu wale, hawajui chochote. Kwa hiyo nyinyi ambao mna thamani, itunzeni thamani yenu, changamkeni. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu kwenye anayowapangia waja wake, na ana hikma kwenye kila analolipanga kwa ajili ya waja wake. Wallahu a'lamu. Tunaishia hapo aya 104 leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.